Khurafat ilikuwa ni jina la bwana mmoja katika Waarabu, akapotea kwa muda mrefu, akatukuliwa na majini, akaenda akaishi na majini miaka mingi, kisha akarudi katika kaumu zake. Wale majini wakamregesha. Walipomregesha akawa anahadithia yale aliyoyaona kwa majini. Anahadithia nini? Yale aliyoona kwa nani? Kwa majini. Watu wakawamwambia hizo ni khurafat zako. Ikaja hili jina la khurafat. Khurafat ina maana jambo ambalo halikubaliki na akili, lakini wewe ulilipata kama dini. Kuna mambo mengi watu wameyachukua wakayaona ni dini, wakati yale mambo si dini. Hasa ukija hapa unaongeza ufahamu moja, unasahihisha ufahamu wako, unarakibisha khurafati yoyote ambayo ulikuwa umeitakidi kwamba hii khurafati uliipata ni katika dini wala si katika dini. Unaongeza imani yako, unazidisha undugu wa wale Waislamu ambao umekutana na wao. Hili ni kama utangulizi wa yale ambayo tutakuja kuelezea. Leo kumejitokeza pote la watu vijana ambao ni wenye umri mdogo tu, wanasema wao ndio wameleta sunna katika East Africa na hasa Kenya. Na haya ni madai si ya ukweli. Lakini nyinyi vijana mtajuaje? Ni paka muelezewe ni kina nani walianzisha sunna katika East Africa. Tukianzia wa kwanza kabisa ni mwanachuoni Sheikh Al-Amin bin Ali katika early 60s, akaandika kitabu akakiita Hidayatul Atfal, muongozo wa watoto. Hii ni risala ndogo. Ukisoma risala hii utakuta huyu shekhe amezungumzia masaili ya kifikhi. Watu wengi wakisoma risala hii waliona yale yaliyoko ndani ya hii risala na yale ambayo yalikuwa yanapraktisiwa na watu katika jamii hayako sawa. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Tumeelewana? Hidayatul Atfal iliandikwa na Al-Amin bin Ali. Ni kitabu vijana wengi pengine sasa wamekisoma, lakini mwanzo kilipoandikwa kilipigwa vita na watu ambao ni ansarul bid'a, watu wenye kunusuru uzushi. Uzushi ni mambo ambayo yameingizwa katika dini wala si katika dini, yakahesabiwa ni katika dini na watu wakajifakhiri, wakajinaki kwamba haya ni katika dini, na wakawa wako tayari kufanya tadhhiya, kuyatetea mambo yale kuliko kuitetea dini yenyewe. Tumeelewana? Tumeelewana mpaka hapo? Mimi sitaki kuwa ninazungumza na nyinyi hamuelewi lile ninalolizungumza. Ndio tukija kuanza kuzungumza tarikhi ya sunna, wale waliohuisha sunna tuelewe ni walianza wakati gani. Sunna ilianza early 60s, na aloanzisha wa kwanza ni Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui. Huyu alisoma wapi mpaka kwa nini alikuja na mawazo ya sunna kinyume na yale watu ambao walikuwa wameyajua? Alikwenda kusoma Zanzibar, na Zanzibar akakutana na wanazuoni wa Kizanzibar ambao walikuwa wana msimamo wa kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Alipokuja Mombasa, Sheikh Muhammad Qasim naye akasuhubiana na huyu Sheikh ambaye kisha huyu alikuwa kadhi mkuu wa Kenya wakati ule. Sheikh Muhammad Qasim naye akawa ni kadhi wa Mombasa. Akaandika tafsiri ya Qur'ani, hakuikamilisha. Kisha akaja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ndio akaja kuyafafanua haya mambo kiparuanja, kwa sababu alikuwa ni chief kadhi, kisha alikuwa anadurusi katika misikiti yote ya Mombasa, anaingia kila msikiti, na alikuwa anaingia kwa steta kwamba yeye ni chief kadhi. Kwa hivyo wale ambao wanapinga sunna walikuwa wanashindwa kumkataza kwenda katika ile misikiti kwa sababu ya steta yake. Sio steta yake tu, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi alishtakiwa na bibi yake. Bibi yake alikwenda kumshtaki. Alimshtaki kwa nani? Kwa kadhi wa Mombasa, Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui. Chief kadhi akaitwa. Chief kadhi ni mkubwa, kadhi ni mdogo, sio? Lakini ukienda kushtakiwa kwa kadhi, chief kadhi lazima naye awe nani? Kama raia. Akaitwa mbele ya Sheikh Muhammad Qasim Mazrui, akaambia huyu bibi amekuja na mashtaka. Nani anamshtaki? Bibi yake. Anashtaki mashtaka mawili. Shtaka la kwanza, huyu shekhe hulala na vitabu. Shekhe hulala na nini? Hulala na nini? Na vitabu. Akiwa hulala na vitabu kuna tatizo? Lipo tatizo, sio? Kuna sunna za watu huwa hazikutekelezwa, sio? Nataka mjue hii nao ni sunna. Na hii watajua ni wale wazee, vijana hamna haja ya kujua mambo hayo. Mkifikia wakati wake mtajua. Kwa hiyo nyinyi fanyeni kama hamkusikia, watoto wadogo. Akaambiwa yule bibi, wewe mwenyewe ndio utakayejihukumu. Mtu anajihukumu mwenyewe. Akaambiwa wewe mwenyewe utajihukumu. Vipi? Akaambiwa waonaje ungekuwa ni bibi wa nne? Akasema siku yangu ingekuwa ya nne. Akapewa kufuli na ufunguo. Akamwambia basi hesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, nenda kaifunge ile maktaba kwa kufuli. Itie kufuli uifunge ile maktaba. Ikitiwa kufuli, maktaba ikifungwa, shekhe atakwenda kulala wapi? Atalala wapi? Atalala pamoja na mama, au sivyo? Msiogope kusema hivi, ni jambo la kisheria. Atakwenda kulala na nani? Sasa angalia shekhe alivyoridhika na ile hukumu. Kisha shtaka la pili ni nini? Akamwambia huyu akipewa mshahara wake anawagawanyia maskini wote. Yule chief kadhi akipewa mshahara mwisho wa mwezi, maskini washajua kwamba Sheikh Abdullah ni mtu mkarimu, basi wanapiga foleni tarehe 30 wanakwenda kwenye ofisi yake wanapiga foleni. Sheikh akitoka na zile pesa, huyu na yule na yule na yule, mpaka anakwenda nyumbani hana kitu. Akaulizwa na kadhi, unatoshwa na pesa kiasi gani? Bibi akasema nataka pesa kiasi fulani. Akamwambia kila mwisho wa mwezi tutazikata kwenye mshahara wake, njoo uje uchukue pesa zako wapi? Uje uchukue wapi? Katika ofisi. Njoo uchukue pesa zako katika ofisi. Kwa hivyo tatizo la kulala na vitabu likaondoka, tatizo la pesa kupewa maskini zote likaondoka. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi alikuwa akitoa darsa, akatafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Na alipotafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, ilikuwa lengo ni kuwajibu makadiani, kwa sababu makadiani walikuwa wamekuja, wameenea na wameletwa na Waingereza kuja kueneza dini potofu, kwamba Al-Qadiania wanadai kwamba wao wana mtume wao maalum na si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Khatim al-Anbiya ile wanasema ile ni pete, sio nabii wa mwisho. Wakawa wao wameleta fikra ya kuwa waeneze yale kwa ajili ya kuwapotosha Waislamu. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi akaandika tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, na Waswahili wote wakafaidika kujua Qur'ani na malengo ya Qur'ani kulingamana na tafsiri aliyoiandika Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullahu rahmatan wasi'a.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.